Mpendwa, usifuatane na mambo ya dunia, mwachie Mungu atende kwa muda wake.
Tunaingia wakati wa kusikia matangazo. Tuna matangazo yetu ya kawaida ya katikati ya wiki. Tuna maibada mawili katikati ya wiki na mwisho wa wiki tuna ibada moja. Ya katikati ya wiki ni ibada za maombi. Ibada la kwanza ni siku ya tatu, inaanza saa 12 asubuhi hadi saa 12 za jioni. Ifikapo saa 11:30 za jioni ni pale watu wote wanajumuika kushiriki ibada hilo. Haliombi sisi sote kuwa hapa, lakini kupitia vyombo vya hewani, yaani mitandao kwenye simu, ni pale tunashiriki ibada hilo. Kuna namba ambazo zinatumiwa ikiwa msimamizi unachaguliwa kuwa msimamizi, ni pale huyu anatuma hizo namba ambazo zinarahisisha kila mtu kushiriki ibada hilo. Kuna namba tatu. Namba ya kwanza ukiingiza inakwambia ingiza namba ya pili, na ukiingiza namba ya pili inakwambia ingiza sasa namba za siri ya kundi lenu. Unaweza ukaingia kwa mapema sana na unakuta labda hakuna mtu ambaye amekwisha kuwa, na unakaribishwa na kawimbo kamelodika vyombo, lakini usikate tamaa, unaweza ukachunga. Na ikiwa uko haraka, sababu kuna wakati na mimi nilisimamiaka nikakuta mtu amekwisha simamia kwa kuona mimi nimepitiwa na wakati. Unaweza kuta labda msimamizi amepitiwa na wakati, lakini usikate tamaa, huo huo ndio muda, saa 11:30. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ikiwa hauko kwenye kundi la kanisa, utajiorozesha ili namba zako ziwekwe, sababu utakuwa na urahisi kwa kuona hizo namba au hayo matangazo ikiwa namba zako zimeorozeshwa kwenye kundi la kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuna ibada lingine ni la Jumamosi. Hilo ibada linaanza saa 3 kamili hadi saa 7:30. Hilo ndilo ibada linahitaji sisi sote kuwa hapa. Ikiwa kama una jukumu la kikazi, sababu nchi ambayo tumekuja kwetu tunakuwaka tunaenda Kutanganyika kuroa, au unaenda kwenye kariere kunani kumaoro kuchimba dhahabu, au unaenda shambani. Lakini huku walimaji wa nafasi yao ya kulima. Kwa sisi sote tuna nafasi yetu ya kwenda kwenye makampuni. Kama uendi kwenye office ni kampuni. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ikiwa uko na kazi usiache, isipokuwa tu ikiwa moyo wako unakushitaki usiende kazini. Amen, amen. Amen, amen. Lakini usiache kazi. Usiache kazi. Hata kule kazini unaweza ukaomba, lakini uhakikishe usile wala usinywe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa wale ambao hawaendi kazini au wale wenye hawana majukumu, tunahitajika kuwa hapa na saa 3 kamili. Kwa wewe mwenye uko kazini, hakikisha usile kuanza hizo saa mpaka saa 7, ikiwa kazi yako haiko kazi inayoomba ukule chakula kusudi upate nguvu. Hata kwa hii ya kunamba ya kupiga kwenye simu, kama kazini unaruhusiwa kutumikisha simu, unaombewa vile vile, unaweza ukaingia hizo saa 11:30, unaweza ukaingia kwenye ibada La maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Jumapili kama hii ibada linaanza saa 8 kamili. Kwa yeyote ambaye ana usafiri anaweza akasema kwa wakati, ili walio na urahisi wa usafiri waje wakawachukue mahali walipo. Na unaposema ya kuwa una usafiri, sema ukiwa umejitayarisha, kusudi yule ambaye atakuya kuchukua naye akukute kweli ulijitayarisha, ili mufike kwa wakati mahali hapa, kwa sababu anayekwazisha na anayekwazika hakuna ambaye anaweza kujitetea mbele za Mungu, wote wamefanya dhambi. Kwa hiyo usingekuwa chombo cha kukwazisha mwingine kusudi ashiriki yale ambayo uliyotuma akwazike. Tunatangazia kuwa tarehe 5 za mwezi wa pili tutakuwa na utaratibu wa maombi ya mfungo wa siku, itakuwa siku ya tarehe 5 hadi 24. Ni siku ngapi Shukuru? Siku 21. Tutakuwa na maombi ya siku 21 kwanza hizo tarehe 5 za mwezi wa pili hadi tarehe 24 kwa kanisa lote, kwa kanisa lote na kwa watu wote ambao wamejiandaa, tukijua ya kuwa mfungo ulio mwema ni mfungo ambao unakuwa na moyo mtakatifu na kuwajua wengine ikiwa wana haja ya maombi. Tusiwe binafsi kwa maombi. Wamama wanaalikwa kwenye kanisa la Methodist Huru, kutakuwa semina. Kwa hivyo huo mzigo tunaachia kamati la wamama wakae chini ili waandae utaratibu vipi watakapokwenda kwenye semina hiyo ya akina mama kwa kanisa la Methodist Huru. Ni hapa karibu, nadhani sote tunajua kwenye kanisa la Methodist Huru linaingia kwa sisi wasema Kiswahili. Nadhani tunapajua. Kwa hiyo kamati mtakaa chini ili muhusishe wamama wote wenye watakuwa na uhuru. Itakuwa tariki 3 za mwezi wa pili ambayo itakuwa ni saa 4 pale wanakuwa pale. Tunakumbusha tena kuhusu mwisho wa mwezi unakaribia, tunakuwa na utaratibu wa mkesha. Tunakuwa na utaratibu wa mkesha wa kumaliza mwezi. Kwa hiyo siku ya 5 tutakuwa na mkesha kwa ajili ya kumaliza mwezi wa kwanza. Na tunaendelea kukumbusha ya kuwa shukurani inaendelea, sababu tunajua mwezi utaisha siku ya 3 juma kesho. Mwezi unaisha siku ya 3 juma kesho, na mwezi yote huu, yani kungali ingine juma ambao ya watu wanaojihisi kuwa na deni ya kumshukuru Mungu, kujitayarisha ili kumshukuru Mungu kwa matendo makubwa Mungu amewatendea kwa mwaka wote mzima. Lakini haizuie ikiwa una shukurani isiyokuwa ya kusema ya mwaka wote, kila siku tuko tunashukuru. Ikiwa una jambo ambalo Mungu amekutendea tofauti na mwaka wote, lakini hata jana alikutendea, unaruhusiwa tu kushukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku Jumamosi ijayo, watu ambao tutasoma hapa wanahitajika baada ya ibada la maombi, wao walishakuwa hapa. Tunahitajika ndugu Mtambala, ndugu Tazose pamoja na mke wake, ndugu Shukuru, ndugu Kikombe pamoja na mke wake, Mama Sergine, Mama Daniel, Mama Fedha, Dada Kashindi, Frere Sifa Andre, Pastor Biaombe, Mama Rusi, ndugu Wanzuruni, ndugu Fisto na ndugu Cloud. Hao watu 15 wanahitajika.
Hao watu 14 wanahitajika wawe hapa na ndugu Hamisi. Watu 14 wanahitajika kuwa hapa Jumamosi ili tuzungumuze mambo kuhusu kanisa. Tunahitajika tuonane na mchungaji hapa, sababu njo maandishi tunasema mchungaji tu hiyo, au watu wote 13, 14 tutaonana na mchungaji siku ya posho ijayo. Tujitahidi kwa wakati ili tulisikilize lile ambalo linahitajika kuzungumzwa. Na Mungu atubariki. Ninaendelea kusema karibu sana mama, pamoja na nilisikia kuna mtu Mtambala.
My God is good.
Wa Mungu katika maombi.
Baba mtakatifu, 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 mwamba ulio imara. Baba, acha tukusifu, tukupe sifa zako. Unastahili kupewa sifa na utukufu, maana ndivyo ulivyo mfalme wetu. Tazama sasa, Mungu wetu, saa kama hii na mida kama hii, mwanao anataka kusimama ili alishe kondoo zako kile chakula ambacho ulichompa cha kulisha kondoo zako mchana wa leo. Kwa hiyo Baba, tunaomba baraka zako ziwe pamoja naye. Baba, umtumie kama chombo chako, umtumie kama chombo chako mfalme wetu, na hata sisi wasikilizaji utufungue masikio ya roho ili tupate kuyasikia neno lako. Neno lako ni chakula ambacho kitakacho kutufikisha huko kwako. Tunaamini ya kwamba mchana wa leo Mungu, mkono wako utatenda kazi pamoja naye na baraka zako zitaambatana pamoja nasi sote kupitia jina la Bwana wetu Yesu Kristo aliye mwamba na Mwokozi wa maisha yetu. Sema amen.
Na karibu aliye mhusika wa kutoa neno siku ya leo. Wakati anakuja tumpigie makofi.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana asifiwe sana. Tukiwa kwenye msiba, hata kwenye msiba tucheze karata, wanacheka, wanalia, wanasema na wengine wanalia. Kwa hiyo uko mbele za Bwana una uhuru wa kujibwaga, una uhuru wa kujisikia kabisa. Fungua moyo wako ili Haleluya. Nitaomba kijana, njoo. Ndio tuimbe wimbo kidogo. Shama, Shama. Ime Adonai Shama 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 Yama Shama Elohim Adonai Shama Shama Elohim Adonai Shama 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 Elohim Adonai Shama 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 Elohim Adonai Shama Shama Haleluya. Elohim Bwana, wewe ni Mungu wetu. Ime Adonai Shama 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 Haleluya. Shama Bwana. Oh, Shama, oh, Elohim, Adonai, Shama, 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 Elohim, Adonai, Shama, Shama. Piga makofi na vigeregere kwa utukufu wa Mungu. Piga makofi na vigeregere kwa utukufu wa Mungu. Haleluya, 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 haleluya. Oh, rasakarabo sindarabo sirarabo sakarabo irababo sindarabo. Haleluya. Sante Bwana. Asante Bwana. Asante Shama. Asante Elohim. Asante Jehova Shama. Asante Shaddai. Asante Bwana. Haleluya, haleluya. Wana wako Bwana tuko hapa. Tunasema asante Bwana. Kungekuwa maneno zaidi ya kusema asante tungeyasema, lakini Mungu tumesema asante kwa jumla, kwa yale umetenda katika wiki nzima, kwa yale umetenda Bwana kwa Januari mpaka tarehe ya leo. Utukufu na heshima ni vyako. Haleluya, haleluya. Tumepita katika bonde la uvuli wa mauti, lakini Bwana tumevuka, tumevuka Mungu. Tunaye furaha, tunayeamini Mungu, mtetezi wetu yu mwema, mtetezi wetu yuko upande wetu, nasi tunasema asante. Haleluya. Amen. Fungua Biblia yako kitabu cha Kumbukumbu la Kutoka, Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu la Torati sura 2 sura 2 mstari wake wa 3, au anza 1. Kumbukumbu la Torati sura ya 2 mstari wa 1 mpaka 3. Aliyepata tusomee.
Tunasoma kama ilivyoandikwa Kumbukumbu la Torati 2 mstari wake wa kwanza unasema, ndipo tukageuka tukashika safari yetu kwenda jangwani kwa njia ya bahari ya Shamu kama alivyoniambia Bwana. Tukawa kuizunguka milima ya Seiri siku nyingi. Bwana akanena akaniambia, mlivyozunguka mlima huu vyatosha, geukeni upande wa kaskazini. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Hizi ni habari za wana wa Israeli wakati Mungu anawatoa huko Misri katika nchi ya mateso. Alimchagua mtu mmoja Musa, na Musa hakwenda kichwa kichwa, alianza kuandaliwa, na alipoandaliwa na Mungu ndiye akaambiwa utaokoa taifa langu kutoka katika hali ya utumwa. Walikuwa miaka mingi huko wakiteseka. Kazi waliyokifanya huko ilikuwa kazi ya kufyatua tofali, kukata majani, yaani kazi ngumu sana. Na Mungu akaona ili awatoe huko imetosha walivyoteseka. Na wakati wametoka walifika katika mlima mmoja unaitwa Mlima Sinai. Huo mlima, walipokuwa katika mlima, na kabla ya kuendelea, neno letu na leo ni kusema, mkuandika, mmezunguka mlima huu vyatosha, vyatosha. Basi walipokuwa katika mlima Sinai walikaa miaka miwili katika mlima Sinai. Pale Mungu anawapa sheria, anawapa amri, anawapa maelekezo jinsi watavyokwenda katika nchi ya ahadi. Huko katika nchi ya ahadi ni nchi ilikuwa nzuri sana.
Kuna maziwa, asali, hali nzuri, matunda mazuri, hewa nzuri sana. Sasa huku kulikuwa watu wanaishi kwenye mji wao, walikuwa watu wa koro, watu wa, hadi wa jea, Wafaransa wanasema wa jea, vitu virefu, vitu vinene. Sijui niangalie hapa niwafanishe na Papa Gaston. Papa Gaston ni jea, eh? Jitu ndefu limejaza misuli. Na wapi tukiangalia hapo upande wangu wa kushoto yupo Obedi anavimba vimba hivi. Waingereza wanasema eti nini? Wanasema ndio kivimbaje? Sibaki na vimba na vyuma. Aikamata hivi mkonzi tu na unatii. Haleluya. Basi walikuwa katika nchi hiyo. Na basi walivyokuwa katika mlima Sinai wanapata amri miaka miwili. Na wanatoka sasa wanakwenda katika mlima wa Seiri. Huko walivyokuwa huko wakaanza kuzunguka. Wakaanza kuzunguka. Biblia yangu inaniambia kwamba tukisoma, hebu tusomee. Huko walipata sheria nyingi, walipata amri, walipata mambo mengi. Na hizi sheria zilikuwa sheria 7300 na kidogo walizipokea huko. Tusomee Hesabu sura 10 na mstari wake wa 12, alafu utasoma tena Hesabu 13. Soma Hesabu 10:12.
10:12. Wana wa Israeli wakasafiri kwenda mbele kwa safari zao kutoka jangwa la Sinai, na hilo wingu likakaa katika jangwa la Parani. Tunaruka
Ishia tu hapo, alafu ishia kwanza kidogo hapo. Wanatoka sasa jangwa la mlima Sinai, wanakwenda kuelekea wapi? Wanakwenda na huko ndiko walipopata sheria hizo, maelekezo hayo, watakwenda kukaa huko katika nchi ya ahadi. Twende hapo Hesabu 13:25 mpaka 31. Parefu kidogo. 25 mpaka 31.
13:25 neno linasema, wakarejea baada ya kuipeleleza nchi mwisho wa siku 40, wakaenda wakafika kwa Musa na Haruni na kwa mkutano wote wa wana wa Israeli katika jangwa la Parani huko Kadeshi. Wakawaletea habari wao na mkutano wote, wakawaonesha matunda ya nchi. Wakamwambia wakisema, tulifika nchi ile uliyotutuma, na hakika yake ni nchi yenye wingi wa maziwa na asali, na haya ndiyo matunda yake. Lakini watu wanaokaa katika nchi ile ni hodari, na mji wao na miji yao ina maboma, nayo ni makubwa sana. Na pamoja na hayo tuliwaona wana wa Anaki huko. Amaleki anakaa katika nchi ya Negebu, na Mhiti na Myebusi na Mwamori wanakaa katika milima, na Mkanaani anakaa karibu na bahari na kando ya ukingo wa Yordani. Kalebu akawatuliza watu mbele ya Musa akasema, na tupande mara tukaitamalaki, maana twaweza kushinda bila shaka. Bali wale watu waliopanda pamoja naye wakasema, hatuwezi kupanda tukapigane na watu hawa, kwa sababu wana nguvu kuliko sisi. Wakawaletea wana wa Israeli habari mbaya ya ile nchi walioipeleleza, wakasema, ile nchi tuliyopita kati yake ili kuipeleleza ni nchi inayowala watu wanaoikaa, na watu wote tuliowaona ndani yake ni watu warefu mno. Kisha huko tuliwaona Wanefili wana wa Anaki waliotoka kwa hao Wanefili, tukajiona nafsi zetu kuwa kama mapanzi, na ndivyo walivyotuona sisi.
Amen. Wakati sasa Musa anatuma, alichukua kila mmoja kwa kabila, maana kabila Israeli walikuwa 12, na akachukua kila mmoja mmoja ili kwenda katika nchi hiyo kwenda kupeleleza. Na walipokwenda huko wakaleta hata matunda, Lakini kukawa watu 10 waka taarifa mbaya, wakasema watu wale kule tumeona ni mji mzuri sana, lakini kuna watu wani wajea wakubwa. Mimi na tunavyoona sisi tunataka tuko panzi, yani panzi ni mnyama mdogo sana. Yani mtu kuambia uko panzi amekuza level chini sana. Bora akwambie tu hata uko paka basi ni afadhali. Kwa tumejiona kama vile panzi, hatuwezi. Watatupiga, watatuua, watatuangamiza. Lakini kulikuwa watu wawili mashujaa. Tunaweza kuwa kanisani, tunaweza kuwa katika makundi ya maombi, tunaweza kuwa katika familia, lakini tukawa tunaishi katika hali za kutokuelewana, katika hali za kutokusikilizana, katika hali potovu, tukawa katika hali ya woga, tukawa katika hali ya hofu. Hofu inaua, hofu inaangamiza. Tuikumbuka miaka iliyopita kulikuwa ugonjwa maarufu sana, kipindupindu. Kikiingia katika mji, mnaambiwa chimbeni mashimo, mitaro, fanya usafi vizuri, na ilikuwa inaangamiza kweli. Ukifika kwenye kijiji hivi watu zaidi hata 100 wanaotoweka. Sijui kule Kongo, sijui, lakini Tanzania ilikuwa hivyo. Haleluya. Na ile hofu ikiingia watu wanakufa. Kipindupindu kimeingia, tunakufa. Tunakufa. Tuache kipindupindu. Corona tuache corona kwanza. Ukimwi. Watu wengi walikuwa naenda wakashindwa kwenda kupimwa magonjwa, afya yao, sababu ya nini? Ya ukimwi. Na akiambiwa unao, na ukipata ukimwi unaweza kufa baada ya miaka, na kama unatumia vyakula vizuri hata miaka 10 unaweza kuishi zaidi tena ya 10, sivyo? Lakini ukipimwa tu, ile hofu, ule uoga, hapo hapo tabani tension inaingia. Tuache ukimwi, corona ikaingia. Hata mtu ana corona kusikia tu imeingia Kentucky, imeingia Louisville, tayari huyo alikufa tu na pressure. Ile hofu. Sasa wale watu 10 wakaingiza hali ya hofu ili watu waogope. Na hata makanisani huko watu wanaweka watu hofu. Kuna watu wanatisha watu hata kwa familia. Wanacheza mimi nitakuua wewe, nitakuroga wewe, nitakuua. Hana uchawi, hana kitu, lakini anataka kutia uoga tu. Bwana aturumie sana. Kulikuwa mtu mmoja alikuwa mabokseri. Sasa alikuwa na nguvu. Akifika sehemu kwenye mji wenu, mtampa, hata mtamchangia tu. Afika hapa, nataka mletee ugali, letee nini, na mkibidi wapiga. Kuna kisi alivyo. Huyu bwana atupiga, unampa tu. Hebu nipe hivi, anampa. Hivi anampa. Kumbe mtu alikuwa hana nguvu. Sasa siku moja kama kawaida sema mimi huyu jamaa sasa kila siku tuomba pesa kwa hivi, hata mimi nitapigana naye. Mimi nitamuonesha tu mimi. Kama mtu kakoro kadogo dogo tu kembamba wakazitinga. Jamaa na unene wake na tumbo lote akapigwa huko chini. Lakini watu walikuwa wanamuogopa sababu ya ule urefu, unene amejaza, kumbe hana kitu. Lakini kwa ajili ya maneno. Kwa hiyo hofu inakwenda kuangamiza watu. Lakini hao akawa Caleb na Joshua wakasema kwamba sisi tumeona wale watu ni wakubwa kweli, ni watu wanene, lakini tuna imani tutawashinda. Haleluya. Hebu sema shinda. Unapokuwa na ugonjwa unakuwa na hofu. Unapokuwa na watoto hawakuelewi mzazi, unaanza oh sijui nini, unaanza kulaumu hata nchi hii, nchi imeniharibia watoto, sijui hivi na hivi, oh sijui mkendo yangu, lakini ni hofu. Nataka nikuambie kwamba muamini Mungu anayofanya mahali pasipokuwa njia na anafanya na njia. Haleluya. Haleluya. Huyo ndio kumwamini. Naweza kuja kwako, tumesikia ushuhuda wa Kashindi hapa. Wanadamu walimwambia uko pending. Walimwambia kwanza umepasi. Yeye kwenda akamrudisha eti kuna vitu fulani tutekebishe kidogo, haujapasi, uko pending. Kuangalia pending ni miaka 10, miaka 10. Angekuwa mtu mwingine angeanza kuogopa, si nitarudia tena na angekuwa na nchi hii. Lakini alikuwa shujaa.
Akasema mimi nitaingia kwa mlilia Mungu wangu, na lazima kitaeleweka tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuwe na hali za imani, kumtegemea Mungu, kumwamini Mungu. Anafanya njia pasipokuwa njia. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alikusudia taifa hili lazima liingie katika nchi ya ahadi, waende wakale maziwa na asali, wakafute machozi walioteseka huko Misri miaka 40, miaka 400, waende pale wakatulie pale. Lakini kwenda kule kuna visiki. Kwanza walivyotoka Misri kulikuwa bahari ya Shamu. Kufika pale eti tumekufa. Wakaanza kunukia Musa. Watu wa Misri wakaja majeshi eti waangamize kwenye mto, lakini Bwana akafanya njia, wakavuka ng'ambo ya pili. Walipofika huko wakaingia, walikaa wakiteseka. Na wakati walivyokuwa huko, tutaona tena, soma kitabu cha Hesabu 14 14 na 26, Hesabu
4:26.
mpaka 33 na 4.
Neno linasema, kisha Bwana akanena na Musa na Haruni na kuwaambia, je, nichukuane na mkutano mwovu huu uninungunikiao hata lini? Nimesikia manunguniko ya wana wa Israeli waninungunikiayo. Waambieni, kama niishivyo, asema Bwana, hakika yangu kama ninyi mlivyonena masikioni mwangu, ndivyo nitakavyowafanyia ninyi. Mizoga yenu itaanguka katika jangwa hili, na wote waliohesabiwa miongoni mwenu kama jumla ya hesabu yenu, tangu waliopata umri wa miaka 20 na zaidi, hao walioninungunikia, hakika yangu hamtaingia ninyi katika nchi ambayo niliinua mkono wangu ya kwamba nitawaketisha humo, isipokuwa Kalebu mwana wa Yefune na Yoshua mwana wa Nuni. Lakini watoto wenu ambao mlisema watakuwa mateka, ndiyo nitakaowaleta na kuwatia ndani, nao wataijua nchi nanyi mlioikataa. Lakini katika habari zenu, mizoga yenu itaanguka katika jangwa hili. Kisha watoto wenu watakuwa wachungaji jangwani muda wa miaka 40, nao watauchukua mzigo wa uasherati wenu hata mizoga yenu itakapoangamia jangwani. 34 na mwisho. Kwa hesabu ya hizo siku mlizozipeleleza ile nchi, yaani siku 40, kila siku huhesabiwa mwaka, mtakayochukua maovu yenu ndiyo miaka 40, nanyi mtakujua
Mfarakana.
kufarakana kwangu. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa unaona wameanza kunungunika. Manunguniko ni mabaya, wapendwa. Unapoanza kunungunika, unaweza kuwa usiwe msharati, usiwe mlevi, usiwe na chuki yoyote, usiwe na ukabila, lakini yale manunguniko yanasababisha kutenga na Mungu. Wakaanza kunungunika, kwa nini Mungu ametuleta tuende kwenye nchi ya ahadi, lakini kusikia habari za ni taarifa mbaya zimetuvunja moyo. Ni kwa nini Mungu? Wakaanza kuanza kuandaa kutafuta kiongozi mwingine zaidi ya Musa, ili warudi wapi? Misri, ili warudi tena kwenye utumwa. Mungu akaona wameanza kuasi, na baada ya kuanza kuasi akaanza kutamka maneno haya, mtakufa, mizoga yenu hivi na hivi. Nikwambia pale mbele walitumika katika mlima wa Sinai miaka 2. Bwana akaongeza tena kwa hasira ya Bwana kuona hawataki kumsikiliza, hawataki kumuelewa, akaongeza tena miaka mingine 38. Jumlisha na miaka 2 ilikuwa mbele mlima Sinai, ndiye miaka 40 ya mateso. Wanahangaika. So wamemuasi.
Kwa njia ya manunguniko, kwa ajili ya manunguniko. Kwa wewe unapokuwa na manunguniko, Mungu asikii vema, Mungu hakufurahii kwa manunguniko yoyote yale unayajua. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Asema mwaka ile 31 34 imesemaje?
34 inasema kwa hesabu ya hizo siku nilizopeleleza hiyo nchi, yaani siku 40, kila siku kuhesabiwa mwaka.
Kila siku, siku moja mwaka. Wale wakitembea wanaenda wanarudi ule mlima tena, mlima wa mlima huu tumesema mlima gani? Ngoja niangalie hapa. Seire. Wanakwenda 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 wanazunguka pale, wanakwenda wanakwenda wanazunguka pale mpaka hesabu ikaenea, wanazunguka. Ndio inaitwa kutangatanga. Sababu ya nini? Walinungunika. Sababu ya nini? Walimwacha Mungu, hawakutaka kutekeleza mapenzi ya Mungu. Bwana aturumie sana. Bwana aturumie sana. Wakaona tangatanga huko na huko na kwenda lile wingu, wakizunguka wingu la baki, sababu walikuwa wakiongozwa na wingu. Ukiwa usiku, wingu la moto ndio linaongoza kama vile alama. Walikaa huko miaka 40. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mlima huu unalinganishwa na nini? Matatizo tunayopitia, magumu tunayopitia. Umezunguka katika dhambi, umezunguka katika uovu, umezunguka katika manunguniko, umezunguka katika magonjwa, lakini lipo tumaini, lipo tumaini. Mungu hajakuacha, Mungu hajakusahau, maana wewe ni mfano wa Mungu. Kwa hiyo nitakuambia kwamba mpendwa, ulivyozunguka tangu kuzaliwa, sijui maisha yako wewe, hujui maisha yangu, lakini Mungu yupo na kuona vikao unayofanya usiku kwa ajili ya kuua watu, vikao unayofanya usiku kwa ajili ya kuteta watu, mambo unayofanya, uzinzi, ulevi, kiburi cha uzima na kadha wa kadha, unajua mwenyewe. Mungu ameniambia nikwambie leo, siku ya leo, ulivyozunguka na hali hizo kwa ajili ya magonjwa, umetuma hata pesa Afrika ili wakutafutie wewe wa kienyeji kutafuta uzima. Imetosha mpendwa, imetosha ulivyozunguka. Achia Bwana. Angalia, waliambiwa waangalie kaskazini, huko wanapoelekea katika mji wa Kanaani. Inalinganishwa kwamba angalia msalaba wa Kristo. Haleluya! Angalia msalaba wa Kristo. Unafanya kazi haujui pesa na kwenda wapi, mara kupoteza pesa, mara kuota ndoto mbaya, umeteseka. Lakini nakwambia kwamba angalia mwenyewe, angalia ni wapi ulipokosea, ni wapi ulipoanguka. Imetosha, ugeuke. Hata nikumbuka tuko watoto wadogo, tunaenda kukata miti na mzazi wangu porini. Basi ikafika sehemu tukapotea kwenye misitu kabisa huko, tumepotea. Ilibidi tukae chini. Mzee akasema tumeshapotea, sasa tutue kwanza mizigo yetu, tuangalie kwanza. Akaanza kupiga mahesabu, anaangalia hivi, huku ndo magharibi, jua linachomoza huko na huko ndo tumetokea huko. Tusiende hivi, tusiende, twende hivi tu, tutafika nyumbani. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukaanza kwenda kwenda kwenda, masaa karibu masaa 4 ndio kufika barabarani. Kweli mzee, kweli mzee. Kwa nini? Tulikaa, mzee alikaa chini akaanza kupiga mahesabu ili atafute njia tuweze kutoka katika giza hilo nene au katika pori hiyo. Na wewe mpendwa, huko katika dunia hii, mimi na wewe, labda umekwenda tofauti na mapenzi ya Mungu kwa miaka yote tangu ulipozaliwa, au labda ulitumika vizuri na Mungu, lakini kuna wakati mmoja ulikwenda kujikwaa, ulikwenda kuacha mapenzi ya Mungu. Uko mtumishi wa Mungu. Mtumishi sio mpaka mtu hubiri hapa, mtumishi sio mpaka uwe kuna kamati. Hata mtumishi, hata ile kutenda mema, wewe ni mtumishi wa Mungu, lakini umeacha kumtumikia Mungu katika kile kipaji Mungu alichokupa. Unaanza kuzingizia nchi tuliyokuja, nchi Omwe turudi tu Afrika. Na kurudi utarudi. Bwana turumie sana. Mungu atusamee, tulikuwa Afrika, tuliomba hata magoti, mimi niliomba magoti kuchubuka. Tulikuwa katika mlima mmoja pale, tulikuwa Mozambiki. Kulikuwa mlima mmoja wenye upupu, Madanyeli najua Madanyeli. Ulikuwa mlima wa upupu. Upupu sio Kifaransa, upupu nini? Kifaransa. Upupu nini? Kifaransa, upupu. Unajua upupu? Haujui upupu? Papa, unajua upupu? Ila kuwashawasha hivi. Hata upupu ukija hivi uko porini unawasha sana hivi. Papa, uliishi Bukavu mkizungu sana. Uliishi mkizungu hakuna. Haleluya. Watu wanapanda kwenye mlima ulikuwa huko juu. Watu wanakata, hawasikie tu upupu. Wanapanda huko, wanapanda, wanaomba, Mungu nende Amerika, Mungu nende Australia, Mungu nende hivi. Na Mungu wa watu, Mungu amejaa huruma. Anafungua, watu wanakuja. Kufika tena hapa, ulimuomba Mungu akulete hapa. Tena hii nchi ya laana sana hii nchi. Hii nchi sio nchi nzuri hii. Kweli Mungu atakufurahia kweli? Halo? Kitete. Kitete, umekuwa yaya mtoto. Kweli Mungu atakufurahia Kitete? Uliomba sana huko Zambia, kuna mlima mmoja wapi kule, ule mlima wa Zambia, ule mlima gani? Ule mrefu sana. Umeusahau. Alifika kizungu sana Uvira tu. Kwa mnaomba kule, mnaomba Mungu twende tokenda poto balili. Lakini kufika tena poto imeanza tena kulaumu, poto mbaya, hivi na hivi na hivi. Mungu atakufurahia? Tuwe tunatubu. Tuwe tunatubu. Kweli ulivyokuwa huko Afrika. Acha niseme maisha yangu mimi nilikuwa sijui sina gari, kwa maisha kusoza tu ebando. Alafu ikifika wakati unakweza. Watu wengine wanafanya maisha yao. Acha nikwambie maisha yangu. Unakuta kuna bubuzi fulani wa mkosi unafanya samaki. Ndio maisha, unavua samaki unakuuza. Lakini leo Mungu amenileta hapa. Leo nimekuwa na gari. Leo sina, leo kuna watu wengine wanajidharau sana. Mimi ni tajiri. Haleluya. I'm rich. I'm rich. Haleluya. Mimi sio masikini bwana. Sikopi, sina njaa, navaa vizuri, na mke wangu mrembo, watoto wangu wazuri. Haleluya. Kwa siwezi kuchukia nchi hii. Mungu amenitoa mbali. Haleluya. Na ndiyo maana ufaulu umejaa manunguniko ndani ya moyo wako. Unakuta mtu ana mpaka mtu anaanza kujiogopa mwenyewe. Jua maisha kuwa magumu. Tabu ya nini? Mwite Yesu atawale maisha yako. Haleluya. Unakuta mtu, watu wengine tena kibiongo, amekuwa tu hivi. Una ugonjwa gani? Mawazo, msongo wa mawazo. Bwana aturumie sana. Nakuletea ujumbe mwaka wa 2024. Geuka, badilika, angalia Yesu msalabani, atabadilisha maisha yako, atabadilisha maisha yako. Hakuna jambo lilokuwa ngumu. Kitabu cha Luka, Mariamu alikuwa bikira juu wanaume, anaambiwa habari za kuzaa mtoto Yesu, halafu anasema nitachukua mimba namna gani? Nitazaa namna gani? Mimi sijui wanaume. Ninasikia kwamba mtu akipendana na mwanaume, akizaa, akilala naye au akizini naye, ndiye anachukua mimba. Lakini malaika alimwambia nini? Alimwambia nini wasomaji Biblia? Amepasoma hapo? Amepasoma? Pascaline? Luka. Amepasoma hapo?
Utachukua mimba kupitia uwezo wa Roho Mtakatifu.
Kuna mwingine anasema alimwambia usiogope, utachukua mimba kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Mwingine? Kuna mwingine? Unajua Itakuwaje mimi bikira? Mwingine? Baba Pastor, kuna wengine neno lingine pale hakuna. Nimejaliwa neema. Pastor, nini? Bwana yuko pawe. Yote majibu mazuri. Mariamu, mama una jambo la kuongeza? Karibu ongeza.
Umebarikiwa. Ngoja tupangalie, tupasikie. Hebu tufungue kwanza Biblia. Luka. Tusiongeongee tu maneno. Pascalina, hebu soma hiyo Luka 1. Mstari wake wa, ngoja niangalie hapa. Ngoja niangalie sura hapa. Hebu sasa 31, 31 nasemaje?
Luka 1:31.
37, 37. Luka 1:37.
Tunasoma Luka 1:37 inasema, kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu.
Hilo ndiko tunalotafuta. Akamwambia hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Haleluya. Haleluya. Na kuambia magonjwa unayopitia, ndoa unayopitia, hata iwe ndoa huko unasema ile ndoa mwaka huu wameachana, mababa na mke wake, havitaendeka mwaka huu, havitaendeka. Fulani na fulani havitaendeka, lakini tunapeta tu, tunaingia tunapendeza. Namwambia dia ujambo. Haleluya. Walisema hata zaa, mimba inachukuliwa. Inachukua muda, lakini kwa muda usitoki. Na ukibisha uliza nani? Uliza Sara, atakwambia miaka hayachukua mimba. Haya, Sara utamsahau. Uliza Ana. Ana mpaka mdogo wake mkubwa wake Penina anamgombeza. Wewe mtasa, wewe utazaa lini? Lakini Penina alikwenda mbele za Mungu, hakumlilia mtu, hakwenda kwa kienyeji, alimuomba Mungu, anamlilia Mungu, anamlilia mpaka mchungaji wake anamwambia, wewe Ana, wewe Ana, wewe divai mpaka lini? Wewe Ana, pombe mpaka lini? Anamwambia, kuhani mchungaji wangu, mimi sijalewa kwa mvinyo, nina uchungu ndani ya moyo wangu, namlilia Mungu wangu ili aweze kunijibu. Na baada ya kulia kwa Ana akapata mtoto Samueli. Haleluya! Samueli kupatikana ni shida, mpaka upige magoti, uwe mwaminifu mbele za Mungu, utembee kwa mapenzi ya Mungu, na ndipo Mungu atakupa kile unachokihitaji. Haleluya! Badilika, geuka. Ni vigumu kugeuka, kuangalia shingo mishipa, kinabidi ufanye hivi tu, angalie. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Ni vigumu hata kusikia maneno ya watu, hata kusikia mtu fulani, hata kusikia sijui nani. Wewe muangalie Mungu, na ukimwangalia Mungu hakuna jambo lililokuwa ngumu kwa Bwana. Walitishwa huko katika mji huo, kuna watu wabaya sana, watatuangamiza, watafanya nini? Watu kuna ile terme, walio wengi wape ava, wanasema Kifaransa, come on, Kifaransa wanasema ya sauti ya watu, je, kama sauti ya Mungu, kama sauti ya watu nyingi mpe.
La voix du peuple, c'est la voix de Dieu.
Tafasiri za Kiswahili, tafasiri.
Sauti ya walio wengi ni sauti ya Mungu. Sauti ya walio wengi ni sauti ya Mungu.
Wanasema sauti ya walio wengi ni sauti ya Mungu. Mnakubaliana na hilo jambo? Mnakubaliana na hilo jambo? Sauti ya watu wengi ndio sauti ya Mungu.
Kwa mbali.
Haiwezekani kwa Mungu. Walikuwa watu 10, si wengi. Wakasema kule nchi hatuingiliki, huko hatuwezi kwenda, turudi wapi? Misri. Lakini vijana wawili Caleb na Joshua wanasema huo mji tutaingia. Haleluya, tutaingia. Kwa hiyo usikatishwe tamaa. Hata mimi nilikatisha tamaa, usiniangalie mimi, muangalie Yesu, maana huyo ndiye ana mbingu. Haleluya, haleluya. Tusifungwe nira na watu wasiamini. Watu wanaingia makanisani lakini hawajaamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wao. Bado wanahubiri Injili, bado wanaimba, lakini bado wamefungwa na shetani. Ninakutangazia leo, muangalie Yesu. Muangalie Yesu. Shida zako mtwike mizigo yako. Na ndiyo maana leo tunashindwa kufunguliwa. Shida kidogo, unaenda YouTube.
Unaangalia mtumishi wa Mungu mwenye sifa kubwa, unaangalia si mtumishi akusaidie. Ni kweli kuombea watumishi, lakini kwanza Yesu alikuwa akiombea watu, anakuambia imani yako imekuponya. Akusema imani yao imekuponya, imani yako kwanza, imani yako itakuponya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tulipozunguka imetosha, tumezunguka zunguka, tumezunguka zunguka na usutwa, hatukata manyumbani, ni masimu ya usutwa, imetosha mwaka huu. Badilika, piga simu ya wokovu. Ndugu yangu Madanyele, vipi? Tuombe, tuombe, tuombe Madanyele, niambie vesi moja, hiyo ndio vizuri, na Mungu atakuwa upande wako. Haleluya. Unakuta watu wa kanisani wengine wanarekodi, kurekodi wanapeleka YouTube. Kuna siku moja tulikuwa kwenye mkutano mmoja, watu walirekodi, watu wanashuhudia matendo ya Mungu, Mungu alivyowatendea. Na baada walituma pesa Afrika wa kienyeji ili waangamize watu. Ni jambo njema kumtukuza Mungu na kumgeukia Mungu, lakini wengine wanarekodi kuanza kupeleka kwa ndugu zao. Mpaka kuna mama mmoja alisema si nitaingia pale. Mama, kwa nini? Akaendelea na mtu fulani alichukua habari zishuhudia pale akapelekea kwangu, ililetea shida. Bwana turumie sana. Unakuja kanisani kutafuta Mungu, kumbe unakuja usutwa. Kanisa alisemaje? Ulihubiri aje? Huko hata sikusikia kitu. Lakini fulani kitambaa chake kilikuwa hivi. Hakuimba vizuri pastor, nimehubiri mengi ni jambo nimekosea tu, ndio utadaka unapeleka. Bwana turumie sana. Tugeuke, tubadilike. Tubadilike. Tuheshimu wake zetu, tuwapende wake zetu, tuwapende waume zetu, tupende watoto wetu, tupende familia zetu, ndipo utaona utukufu wa Mungu. Hautaendelea kiroho, hata unene kwa lugha, hata ufanye nini, lakini mtu, Biblia imesema mtu asiyejali wa nyumbani kwake ni mtu mbaya sana. Mtu mbaya sana. Kuna watu hapa hata wenye na mke, yani baby, fika nyumbani nao walitujengea vyumba vina siri sana, vyumba vina siri sana. Mmoja analala chini hapo. Kuna watu hapa wakairiza wanasifiwe. Mimi namtaka kwa mke wake ni simba. Kanisani sura mtakatifu, lakini nyumbani simba. Wama pole. Wama pole sana wa mama. Wama wewe. Jeshi kubwa wewe. Mama wengine hawajui hata pesa. Hivi taxi zinakuita taxi return. Hajui zinakwenda wapi. Bwana aturumie sana. Bwana aturumie sana. Vijana wangu wala bado pole kwa wapi? Polo. Sema haleluya. Jambo la kutaka kuoa kijana au kijana wa kike, usiende yuko juu juu tu, sababu anavaa suti, sababu haujui suti ya lazima hizo. Anakuchekea sana binti wangu Lili. Haleluya. Lakini Lili kama ndoto ndoto hivi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa oye. Haleluya. Bado wape hai kwanza. Amen. Amen. Lakini msiwe usutu, eti pastor amesema, unajua pako wasutu hapa. Niwasalimia tu. Haleluya. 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 Mkae mkifikiria, angalia Biblia imesema hivi, mchumba mwema kutoka kwa nani? Kwa mchungaji. Kwa nani? Lakini nyinyi mnadharau mchungaji, mtawatenga wote hapa. Haleluya. Mchumba mwema utoke kwa nani? Kwa Mungu. Omba Mungu akuoneshe hiyo sura, hiyo sio sura yake ya ndani. Kuna wengine wanajuta, ulizo kina mama wanajuta. Naangalia tu watoto. Omba Mungu akuoneshe huyo kijana. Kila siku anakutaka kahambaga. Dola 10, dola 20, dola 30 anakuvuta. Unajua njiwa ukitaka kumtega njiwa unakoza mahindi, unanasa. Ukishaingia tu ndani mimba utaenda wapi? Ushakuwa na mimba hivi. Ile watu wanatembea na kamwendo hivi ushabadilika. Bwana aturumie sana.
Hata sio mama tu, na wababa nao unavumilia. Niliona mimi Afrika mama mmoja anapiga mume wake, anamwambia wewe, anamkunja anamtoa kwenye kahala kule. Bwana aturumie sana. Kwa na nyinyi wakina baba mgeuke, sio wakina baba, na nyinyi mgeuke, mnafanya vitu ambavyo hawajui. Alafu unarudi kanisani, au unasema kwa wewe kaa chini, roho mapepo hiyo. Roho tunanyesa watu huko. Biblia inasema sisi ni barua, sisi ni chumvi. Tusomeke huko. Hivyo kazini, binti wangu, nikwambie huko kazini wanakusemaje? Kazini huko. Kazini kwako wanakusemaje? Mpole. Na kwa kidogo macho macho mpole sana hivi. Kama utakulialia hivi. Haleluya. Kwa hiyo hata kazini watu wakuseme kweli huyu mtu ni Mkristo. Haujawaambia, lakini wanaona tabia yako, kusema kwako. Lakini wengine akimisi kazini tu, fulani hakufika. Unaona anafanya kazi hapa, ameshakuwa kwenye line nyingine huko. Maneno tu, anatuonyesha kuwa hapo. Tulia wewe. Bwana aturumie sana. Nakuletea habari njema siku ya leo. Geuka. Imetosha ulivyozunguka. Ulitoa mimba, ulifanya uzinzi, uliroga, uliteta. Yaani kuua tu sio uchawa. Kuua si uchawi, hata kumteta mtu. Sela. Mimi simpeleki Sela hata. Simpendaji, angekufa tu. Umpende, usimpende, ndivyo Mungu alivyomuumba. Na Mungu atamuongezea siku za kuishi. Lakini shida yako ni wewe. Unateta, mimi simpendagi. Sifanye hivi. Yule pastor, hakika mimi ananichukia mpaka sasa kichefuchefu. Utapike, usitapike, na endelea kudunda. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Imetosha, imetosha jamani, wana Sinai, tugeuke tuangalie msalaba wa Kristo. Na ukiangalia msalaba wa Kristo hapo utapona. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame. Tuwe na huo wimbo ya. Nani ameimba huo wimbo? Wewe umepiga nani? Hiyo beat ni wewe umepiga hiyo beat. Mungu akubariki sana wewe. Tuimbe wimbo dakika ngapi? Alafu tutaomba. Kila mtu aombe. Kila mtu alie mbele za Mungu. Mwinjilisti, uko na ubiri uko nje. Neema yako yangu ikujue, funua neema yako muziki zangu wakujue, neema yako ya ikujue, neema yako yangu wakujue, yako neema yako, neema yako, neema yako. Ndugu yangu, angalia neema ya Mungu. Neema ya Mungu, maana ya neema, unapata kitu ulikuwa ustahili kukipata. Ulikuwa ustahili kupata kila kitu, unapata neema. Kwa hiyo Mungu hivyo unavyoishi ni kwa neema. Kuja katika nchi ni neema. Kwa hiyo nenda tuombe. Nakupa dakika mbili ya kuomba. Mwambie Bwana, imetosha nilivyozunguka, nilivyofanya, nilivyosema uongo, nilivyochonganisha, nilivyozini, nilivyolewa pombe. Hakuna mtu alikuona, lakini huyo Mungu amekuona. Kwa hiyo omba, mwambie Bwana, imetosha, imetosha. Karibu hata wapigaji vyombo, twende tuombe, tuombe, kila mtu aombe. Mwambie Bwana, natamani mwaka huu badilisha maisha yangu, badilisha tabia zangu, nilivyozunguka imetosha, nimezunguka imetosha, ninakuja kuangalia wewe Baba, nisaidie.
Umekutana vunja moyo, umekutana watu wamekuvunja moyo, umekutana watu wamekuvunja moyo, umekutana maneno mabaya, umekutana magonjwa, umekutana shida mbalimbali, lakini yupo tumaini, lipo tumaini, lipo tumaini, lipo tumaini la kuangalia kwa Yesu, lipo tumaini. Mwangalia Yesu. Yesu anakuita leo, angalia, hakuna dhambi isiyosamehewa. Mwambie Bwana, nisamehe, nihurumie, nimesikia neno lako, umenionya, umenikaripia, acha nigeuke niangalie kwenye msalaba. Hakuna jambo ngumu, hata ungeroga sana, hata ungeua sana, Yesu anasafisha kupitia damu ya Yesu Kristo. Mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana, natamani mwaka huu nitembee na wewe, natamani mwaka huu badilisha maisha yangu, badilisha.